E bwana, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Kamera ya Mwandishi TV. Naitwa Alex Mavindi ndiye ambaye uko nami siku hii leo na ndio ambaye nimekuletea habari ambayo ni ya moto kidogo. Cha msingi na cha muhimu ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment Kamera ya Mwandishi ili tuweze kwenda sawa, lakini pia usiwe unapitwa na habari ambazo tunakuwa tunaziweka katika chaneli yako pendwa hiyo. Sasa moja kwa moja bila kupoteza muda ni kwamba siku hii leo bwana tuna habari ya moto. Naposema habari ya moto na imani utakuwa unanielewa vizuri au kwa uzuri zaidi. Sasa habari yenyewe ni kwamba Diamond Platinumz anatafuta kifo. Je, unajua anatafutaje kifo? Nisikilize mimi sasa mwanzo hadi mwisho niweze kukupa kisa hiki, lakini pia niweze kuelezea kwamba Diamond Platinumz bwana anatafutaje hicho kifo. E bwana, mfanyabiashara mmoja aliyefahamika kwa jina la Hashim Saidi Mezda, huyu ana umri wa miaka 49 na mkazi wa Arusha, aliitisha kikao cha waandishi wa habari ofisini kwake na kutoa malalamiko yake dhidi ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Nasseb Abdul maarufu kama Diamond Platinumz. Sasa bwana Hashim Saidi Mezda anasema kwamba alikotiwa akiwa anasema kwamba anapenda kutoa onyo kali kwa msanii Diamond Platinumz. Tuende vizuri hapo. Napenda kutoa onyo kali kwa msanii Diamond Platinumz. Kwa muda mrefu nimekuwa nikipokea taarifa kutoka kwa watu wangu wa karibu kuwa msanii Diamond Platinumz amekuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mke wangu. Mahusiano ya nini bwana? Mahusiano ya kimapenzi na mtu wangu, kitu ambacho sikuwahi kuamini. Hayo ni maneno ya mfanyabiashara huyo Hashim Said Mezda mwenye huo umri wa miaka 49. Sasa Hashim Mezda bwana aliendelea kusema kuwa ila kwa sasa nimepata ushahidi wa kutosha na nimegundua kuwa ni kweli mke wangu na huyu msanii Diamond Platinumz wana mahusiano ya kimapenzi. Nimegundua ukweli huu baada ya kushika simu yangu na kuingia Play Store, kisha nikaitafuta application inayoitwa Shortmark. Nilidownload hii application inaitwa Shortmark kwenye simu yangu, kisha nikaunganisha namba ya simu ya mke wangu katika hiyo application, nikawa nazipata meseji zote za mke wangu anazochati na watu wake. Ndipo nikakamata meseji za msanii Diamond Platinumz akichati na mke wangu mara kwa mara, ndipo nikagundua kuwa ni kweli wana mahusiano. Yaani ukiachana na kwamba alikuwa anazisikiliza tu tetesi kwamba bwana mke wako anaibiwa na vitu kama hivyo, bwana mke wako anachukuliwa, akaona isije kaa bwana wamekuja kuweza kuniangamizia ndoa yangu, isije kaa bwana washikaji hawa wanaona kama vile mimi nafaidi. Sasa yeye mwenyewe wakati amedownload hiyo application ya Shortmark aliweza kupata ukweli wote kwamba mke wake bwana ni mmoja wa watu ambao wana mahusiano na Diamond Platinumz. Amejuaje? Ni kwa sababu ya text ambazo alikuwa akiona wakichati, na anavyodai ni kwamba si mara moja, ni mara kadhaa alikuwa anaziona chatting hizo ambazo walikuwa wanachati mkewe pamoja na msanii huyo Diamond Platinumz. Bwana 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 bwana, ndoa ndoa ni kitu kingine, na mke wa mtu anakuambia mke wa mtu ni sumu. Sasa ni vizuri zaidi ukawa bwana unatafuta cha kwako ili kuweza kujiepushia madhara ambayo pia yanaweza kutokea kwa namna moja ama nyingine. Watu kumbuka, wanauliwa watu, lakini pia wanachinjwa hadharani, watu wanafanywa vitu vya ajabu hadharani. Sasa kitu ambacho cha kumchukulia mtu mke wake bwana, da design kama hizo mishe tuziache hivi, tutafute ya kwetu, alafu mambo mengine yaendelee. Sasa mfanyabiashara huyo hakuishia hapa, aliendelea kusema kuwa nadhani kila mtu anaifahamu hii application inayoitwa Shortmark na inapatikana Play Store. Mfano, ukiwa nayo hii application kisha ukaunganisha namba ya mke wako au mume wako kwenye hii application, ni rahisi kuona meseji zake zote bila mke wako au mume wako kujua. Hivyo nina ushahidi wa kutosha, naomba Diamond Platinumz yeye mzee wa jeje akae mbali kabisa na mke wangu. Mimi sio mtu wa hakiki na nimesema hivi hadharani ili iwe fundisho kwake bwana Diamond Platinumz. Hadi mzee watu wanasema hadharani ujue kachukia na kitu ambacho sio kizuri. Sasa ni vizuri zaidi kama inawezekana bwana, jaribu kushape hizi tabia. Tunajua jana maji ya moto na design kama hiyo, lakini da huko tunakuelekea siku. Sasa mfanyabiashara huyo aliendelea kusema kuwa akiendelea atakuwa anatafuta kifo, maana siwezi kukubali. Sijui naelewa hapo msikilizaji na mtazamaji wa Kamera ya Mwandishi kwamba kuendelea kuchati na mke wangu, akiendelea kuwa na mahusiano na mke wangu atakuwa anatafuta kifo, maana siwezi kukubali. Hapo ndo pale ambapo tunarudi kusema kwamba bwana mke wa mtu ni sumu. Kwa design kama tuakaushie hivi alafu tutafute wa kwetu, tutakuwa vizuri zaidi. Sasa aliendelea kusema kuwa mfanyabiashara huyo kwamba ndugu waandishi, mke anauma sana, hivyo mfikishieni hizi habari na afahamu mimi sio mtu wa kiki, nitakuja kumpoteza. Na irudia tena kwa uzuri, kama Diamond atakuwa anaisikiliza au anaiangalia, basi aielewe kwa uzuri kwamba jamaa amesema kwamba ndugu waandishi, Mke anauma sana, hivyo mfikisheni hizi habari na fahamu mimi sio mtu wa kiki, nitakuja kumpoteza. Naanza na mimi bwana Diamond, unaambiwa bwana uachane na mke wa watu kwa utakuja kupotezwa design, alafu wa mashabiki zako tunakukubali, tunakuelewa, hatutaki tukupoteze mapema wakati tunataka pia Tanzania izidi kujulikana duniani kwa ujumla, na wewe ndio ambaye umeishikilia bendera hiyo kwa sasa. Sasa blaza bwana, kwa nia njema tu tunaomba hizi mambo ikiwezekana tupunguze au tuache kabisa, ili mambo mengine mazuri uweze kutupatia na sisi mashabiki zako tuweze kuenjoy na mambo mengine yaweze kuendelea. Kama unavyojua bwana, maisha tunapitia changamoto mbalimbali. Sasa burudani kama hizo za mziki hasa kwako zinakuwa zikifanya kidogo kutuburudisha na kuweza kutupa zile amsha kidogo. Sasa ikitokea matukio kama haya, sisi kama mashabiki zako hatuwezi kuwa tunayafurahia. Kwa kama mwandishi wa habari, mimi ni kuombe tu bwana Diamond Platinumz, ikiwezekana bwana, achana hizo mambo ili mashabiki zako tuweze kuenjoy mziki mzuri kutoka kwako, au sio? Na hayo bwana nilokuwa nimekuambia ndio maneno au mazungumzo aliyoongea mfanyabiashara huyu mbele ya waandishi wa habari na kumuonya msanii Diamond Platinumz kuachana na mkewe. Kwa hiyo hayo yote uliokuwa unasikia pamoja na vitu vingine vilivyokuwa nikikuongezea ni maneno ya mfanyabiashara huyu ambaye alikuwa akimuonya Diamond Platinumz kuweza kuachana na mkewe, na aliweza kusema pia mke bwana anauma, kwa hiyo hawezi kuvumilia swala hilo, na amemuonya pia Diamond kwamba akiendelea basi atampoteza, na kitu ambacho sidhani kama kitakuwa kinaleta taswira nzuri kwamba mwanamuziki mkubwa kama wewe kuweza kupotezwa kwa mambo ya ajabu kiasi hichi. Bwana, nisikupigie story. Habari yenyewe ilikuwa ndo hiyo. Sasa design kama fanya kama unatuma ujumbe wako hivi kwamba una comment, lakini pia kama bado hauja subscribe fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari motomoto ambazo zinajiri au tunakuletea kupitia kamera ya Mwandishi TV. Naitwa Alex Mavindi na hii ni kamera ya Mwandishi. Sasa tukutane muda na wakati mwingine. Asante na kwa heri.